Amekuja nyumbani ni mlevi, akija bwana, yeye mke wangu mimi nimekuacha, talaka imefanya nini? Imetolewa. Amwambia mke wake, mimi nimekuacha. Huyu bwana mlevi ametoa talaka, lakini sasa tuangalia talaka ya mlevi itapita ama haipiti. Talaka ya mlevi inaweza kupita na inaweza isipite, pamoja na kuwa 99% ni itapita. Wakati gani talaka ya mlevi itapita na wakati gani talaka ya mlevi haipiti? Talaka ya mlevi itapita wakati anapokuwa amelewa kwa ikhtiyari yake bila ya kulazimishwa na mtu. Wewe mwenyewe umetoka mguu moja mguu pili, umeenda zako katika kibanda cha pombe, umenunua pombe kwa ikhtiyari yako, umekunywa ukijua kwamba mimi nanywa pombe, ukijua kuwa wewe ni mraibu wa kunywa pombe, umekunywa pombe yako fresh. Ukirudi nyumbani kule, jambo la kwanza kutamka, wewe zimekutuma katika talaka, we mwehu, we mpumbavu, we nini, nishakuacha, nenda kwa mamako. Talaka imetoka na talaka imepita. Bwana huyu ni mlevi, hana akili. Tutasema nani alomtoa akili? Nani alomlazimisha kutoa talaka? Ilomlazimisha kutoa talaka ni ulevi ambao kwamba amekunywa mwenyewe kwa kuchagua yeye mwenyewe kwa ikhtiyari yake bila ya kulazimishwa. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ni mlevi wa kunywa yeye mwenyewe kwa ikhtiyari yake bila ya kulazimishwa, talaka yake itapita kwa ajili ya kumkanyagia yeye na kumfanyia ugumu katika adabu ya ulevi. Mefahamiana? Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Mwenyezi Mungu amekuambia uepukane na kitu wewe unakwenda kukiingilia. Kwa hiyo madhara yatakayokuja utatahammali wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu hawezi kukuambia usifanye kitu ndio kukifanya kisha madhara ikupata bado Mwenyezi Mungu akudhamini. Hakuna mambo hayo. Taibu, huyu ambaye kwamba ameelewa yeye mwenyewe kwa ikhtiyari yake talaka yake itapita. Lakini kwa bahati mbaya mume amekuja nyumbani, akija, we bibi, mimi nishakuacha talaka tatu. Ah, mbona mfanya hivi? Akija kuangaliwa bwana amelewa. Yaangaliwa talaka yake imepita ama haikupita, tutasema ngoja tumwangalie huyu bwana, mbona amekuja. Bibi alia asema mimi bwanangu si kawaida kulewa, huyu sijawahi kumuona hata siku moja akilewa na si kawaida yake, na mashallah mume wangu ni taqi, ni mtu mcha Mungu. Kuwaje? Kumbe maskini bahati mbaya barabarani amepambana na wakora, wamemshika, wamempokonya kila kitu, mwisho wamemchukulia kichupa wakamfanya nini? Wakamnywesha. Kwani tembo au uitwaje, pombe ya kunyweshwa haikuleweshi? Umenyweshwa pombe lazima lazima haileweshi. Talewa hata kama hukunywa mwenyewe, maadamu umenyweshwa na imeingia tumboni, ile itafanya kazi yake, na kazi yake ni kulewesha. Sasa ubwana amenoshwa pombe kwa lazima na wakora. Bahati mzuri amefika nyumbani, lakini akifika nyumbani tu jambo la kwanza limemtuma kufanya nini? Kumwacha mke wake. Tuambie ala mahlak, wewe talaka yako haikupita, na wewe bibi usilie kwa kuwa umeachwa, lia tu kwa kwamba bwana wako ameneshwa pombe, lakini talaka haikupita kwa sababu bwanako hakulewa yeye mwenyewe kwa kusudi yake, bali amefanya nini? Amelazimishwa, kama hapa ambapo kwamba tumezungumza. Lakini huyu hakulazimishwa, huyu ameshikwa, kama ambavyo wakora hushika watu kabari na kuwafanyia yale ambayo kwamba wanayataka. Lakini mlevi ambayo kwamba amekunywa pombe na ni kawaida yake yeye mwenyewe, na anajua kwamba pombe ni haramu, haifai, na yeye ni Muislamu. Kwa hiyo akinywa pombe siku yoyote atakapofanya kitu ambacho kwamba ni cha makosa, kitu ambacho kwamba chahitajia kutiwa adabu katika Uislamu, amekifanya akiwa amelewa, huyo atakula adabu. Mlevi ambaye kwamba yuwalewa kwa kukusudia yeye mwenyewe, chochote anachokifanya katika Uislamu atahukumiwa kama kwamba hakulewa, kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumfanyia uzito katika kule kunywa pombe kwake na kulewa kwake.